Yaani hii ajali na kwa kifupi ni ngumu kuelezeka kwa sababu ile gari ya shule ilikuwa inatoka huku na hapa palikuwa na lori. Wanajeshi wametokea huku, gari ya wanajeshi. Kwa hiyo wanajeshi baada ya kuikwepa hii lori, akati imekuja huku, na maana yule alivyotoka kule akajua, ah, mbona hii gari inakuja kwangu. Kwa hiyo na yeye kwa anamkwepa. Baada ya kuona gari linakuja upande wake akaamua kukwepa. Ina maana kilichotokea pale ni kukwepa, yani kukwepa ile gari kubwa ya wanajeshi alivyoona inaenda kwake, kama bora inge upande wa pili.
Baada ya kuiona nimesikia gari ile ina naniliwa imelia pa. Kwa hiyo nilivyostuka nikiangalia ndo naona wale watoto wengine ambao wanaruka kwenye gari na watoto wanalia. Kwa hiyo baada ya kulia watoto wale ndio tukajua kama mbale gari ili hapa la wanajeshi ndo limegonga ili hapa gari hili hapa ambaye la wanafunzi lile. Ehe. Kwa hiyo inaonyesha ile gari ya wanafunzi, yani nanukuu, sababu mimi sikuwa karibu. Wasema ile gari ilikuwa inashusha watoto pale, ilikuwa inashusha watoto. Sasa ninaona baada ya kushusha watoto, sijui ndo itoke kule ije huku, na hii gari inatoka huku ndo ikapita.
Tuliwahudumia wagonjwa wote, kuna ambao tumewalaza wodini. Kwa hiyo majeruhi kama 14 wamelazwa pale wodini na mmoja tumempa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi. Pale tumempeleka kwa ajili ya kipimo cha CT scan. Lakini pia tuna wagonjwa wawili sasa hivi wanaingia theater, kwa maana ya mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alivunjika mguu, lakini pia mwanafunzi alivunjika mguu na alipata matatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa hivi yuko theater, akishatoka yule mwanafunzi mwalimu pia ataingia kwenda kufanyiwa matibabu kule theater. Kwa hiyo mimi nitoe hofu wananchi, wasipanic, huduma zinaendelea na wengi tumewafanyia ule uchunguzi, tuliogundua hawana shida, tuliwaruhusu waende nyumbani.
Nilipokea kwa mshtuko sana taarifa hizi, na ukizingatia na watoto wawili, lakini mmoja ameumia, mwingine hajaumia. Nao aliyoumia huyo angalau yani anaendelea vizuri. Nilikuwa kama mzazi niliumia sana. Ila nilikuwa najifariji niliposikia gari nikajua ah, labda sio hilo, hayupo kwenye ruti hiyo. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu amenusurika.
Ni wajukuu zangu wawili ndo wamepata tatizo hili hapa. Wa kwanza ni huyu hapa Lofty Masumbuko na mdogo wake Milfat Masumbuko. Huyu alikuwa anasema shida kwenye goti hapa ndo anajisikia maumivu. Na yule kule ndo amevimba kwenye jicho na anakohoa sana, inaelekea kifua kinasikia maumivu. Na amepigwa x-ray hapo, anaendelea vizuri, lakini mimi nashukuru Mungu kwa upande wangu kwa sababu hao hata kama tupo hapa kuna wengine hawajielewi kabisa.
Ajali ilivyokuwepo, sisi tulivyokuwepo tunarudi tua, dereva gari lingine lilivyokuwa linakuja, tukawa tunalipisha, tulivyokuwa tunalipisha nalo likatufuata, ndio likasababisha ajali.